Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala az-zakata ahada mabani al-islam al-khams. Al-qail qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Alqail la yu'minu ahadukum man adraka malan wa lam yuzakki. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tunayo kila sababu ya ulazima wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo anatuneemesha, lakini na pia kutuwafikisha mpaka muda huu tukiwa bado na imani ya kuweza kubakia ndani ya nyumba hii kwa ajili ya kuzidi kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atuthibitishie imani, lakini na pia atuthibitishie radhi zake. Sisi ni wahitaji kwake na mahitajio makubwa kwake ni radhi zake. Kwa Allah tunakuomba uturidhie, na kwa sababu ukituridhia ndiyo tayari tumefikia pale mahala pa kufaulu, mahala pa kufuzu, tulipoambiwa qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, lakini ni waumini wa kweli wenye sifa kama hizi ambazo au wenye nyenendo kama hizi ambazo tunakuwa hapa ni wenye kuelekezana. Kwa kuthibiti kwetu nyenendo na tabia kama hizi ambazo tunaelekezana hapa tokea siku ya mwezi 20 tulipokutana hapa tukakaa hapa mpaka leo mwezi 28, bali kuna wengine ni mwezi 29. Na kwa kufikia hapo ndiyo tumeona kwamba leo hii tuelezane au tukumbushane. Imani yangu hakuna asiyejua, lakini tukikumbushana tutaweza kuwa na umahiri zaidi, tunaweza tukawa na uchangamfu zaidi wa utekelezaji juu ya suala zima la utekelezaji wa zaka, na hasa leo tutamili kwenye zakatul fitri. Ipo zakatul mali, halafu ipo zakatul fitri. Hii zakatul fitri nimeonelea kwamba ni muhimu sana kukumbushana, kwa sababu wapo wengi katika Waislamu hujihisi kama kwamba hawana uwezo wa kuitekeleza, na kama wengi katika Waislamu kwa mtazamo wangu wanao uwezo wa kuitekeleza kuliko wale ambao hawana. Tofauti na zakatul mali. Zakatul mali walio wengi hawana uwezo wa kuitekeleza na walio wachache ndio wenye uwezo wa kuitekeleza. Sasa hii zakatul fitri ambapo walio wengi wanao uwezo wa kuitekeleza, lakini si wengi ambao wenye kuitekeleza, bali wengi wameghafilika na utekelezaji wa zaka hii. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu mwenye kutoa zaka. Ukitoa zaka ndio unaitakasa nafsi yako. Ikiwa ni zakatul mali, unaitakasa nafsi yako na mali yako na nafsi za wale unaowapa ile zaka. Ikiwa ni zakatul fitri, unaitakasa nafsi yako. Hii zakatul fitri mara nyingine inaitwa zakatul badani, mara nyingine inaitwa zakatul jismi. Ndiyo hii hii moja. Zakatul fitri ni zaka unayoitoa kwa ajili ya kuitolea nafsi yako, sio mali yako. Na zaka hii imeambatana na mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani kama tutakavyoona wakati wake inapotolewa. Kwa ni zaka ambayo imeambatana na mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani. Kwa kutoa zaka unatakasa nafsi yako kutokana na zile telezo telezo ulizokuwa ukitelea ndani ya saumu yako katika mwezi huu wa Ramadhani. Na ndiyo maana Allah akatuambia kama walivyoegemeshea hapo wafasiri wengi wa Qur'ani kwamba hizi aya zina mnasaba na utoaji wa zakatul fitri. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake kwa kuitolea zaka. Kwa maana hiyo hapo wameunganisha hii zakatul fitri. Kwa hiyo ili utakufaulu uitakase nafsi yako kwa kuitolea zaka, kwa maana zile telezo telezo ulizokuwa ukiteleza, ukitoa hii zaka inakuwa ni kama kiungio au kama kiraka kwa ile saumu yako ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ukitoa ndio umeitakasa nafsi yako na kwamba ndio umefaulu. Kinyume chake, kama hujaitakasa nafsi yako kwa kuitolea zaka, ikiwemo zakatul fitri, kwa maana hiyo mafanikio bado hayajapatikana. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake kwa kuitolea zaka. Wa dhakara isma rabbihi, na akalitaja jina la Mola wake. Fasalla, na akasali salatul Eid, akalitaja jina la Mola wake pale tulipoambiwa katika aya zetu za siyam tukamilishe hesabu ya funga siku 29 ima 30. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze mumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kule kukuongozeni kwenu. Kwa hii mumkabiri mumtukuze ndiyo kutoa zile tadhkiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa hizi ndiyo dhikri. Wa dhakara asma rabbihi, akalitaja jina la Mola wake Allahu akbar. Fasalla, alafu akaswali salatul Eid. Zakatul fitri inatolewa mara tu baada ya kuandama mwezi. Leo ni mwezi 29 mathalan, kwa hiyo mwezi unauangalia, ukishaandama tu, kwa maana hiyo huo ndio wakati wake wa kuanza kutoa zaka. Unamalizika wakati wake kwa imamu atakapoingia katika ihramu ya swala ya Idi. Akishaingia kwenye swala ya Idi, kwa maana wakati wake umemalizika. Kwa ukitoa salamu katika swala ya Idi, ujue kwamba hapo kama hukutoa, ujihesabu kwamba wewe hujatoa na hutotoa kwa mwaka huu.
Wameuliza waliouliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesahau kutoa zakatul fitri, je, itanijuzia kutoa hivi sasa, yani baada ya kuswali? Akaambiwa hata kama ungalikuwa na ngamia 100 wote ukawajalia ndio zakatul fitri ukawatoa, ingalihesabiwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine. Kwa hiyo wakati wake ni maalum, kama zilivyokuwa zaka nyingine, wakati wake ni maalum. Na hii zakatul fitri wakati wake ni maalum, na ni huo baada ya kuandama mwezi au baada ya kuzama jua siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mathalan leo ni mwezi 30, kwa ukihakikisha jua limeshazama, huo ndio unaanza wakati wake. Ikiwa ni mwezi 29, mwezi ukishaandama tu, huo ndio wakati wake. Huo usiku huo ndio utoe, ili yule unayempa aamke asubuhi akiwa na yeye yuko katika furaha, kwa maana na yeye anajihisi anacho kitakachomfanya akafurahi siku ile. Siku ya Idi ni siku ya furaha. Kwa hiyo Waislamu wote wanatakiwa wawe katika furaha, wawe furahani. Kule tuliambiwa lisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi, furaha moja wakati wa kufutari kwake. Sasa huu wakati wa kufutari, maulama baadhi wameegemeshia kwamba ile siku ya Idi, na ndio inaitwa yaumul fitri, siku ya mwezi mosi mfunguo mosi. Kwa hiyo ili mtu awe katika furaha, na ndiyo lengo, watu wote wawe furahani, na ndiyo maana ikawajibishwa hii zakatul fitri. Ni wajibu hii, ni wajibu zakatul fitri ni wajibu, ambapo leo wengi tumeghafilika na wengi tuna mafuhumu mabaya, yani mafuhumu kinyume. Kwa tusikilizane kwa makini, alafu utasaidiana zaidi. Kwa wakati wake ni mara tu baada ya kuzama kwa jua siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Kwa inatolewa ndani ya usiku ule. Ukija ukiingia ndani ya swala ya Idi, ukimaliza swala ya Idi, hapo tena kama hujatoa umeshaikosa. Inavyotakikana hasa ule usiku ndio ambapo uitoe zaka hii, ili unampa yule unayempa anaye haki ya kupewa, analala anahakikisha kwamba na mimi Allah akiniamsha cha kufurahika kesho na wanangu nimeshakuwa nacho. Watu hawawi katika furaha, watoto hawaamki na furaha ikiwa nyumbani kwao hakujapendeza ndani ya siku ile. Ipo riwaya tunasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka nyumbani kwake kwenda katika viwanja vya kusalia swala ya Idi, kufika njiani aliwakuta watoto wanacheza kwa furaha siku ile asubuhi hiyo mapema, wanacheza wamefurahi, wameamka na furaha. Lakini kama pale ubavu kuna mtoto mmoja kajikunja amekaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea huyu mtoto akamuuliza, mbona wenzako wanacheza wewe umekaa huku? Akamwambia, wale wamefurahi, mimi sina cha kufurahia. Wale wameshapata nguo mpya, kwao nyumbani hivi sasa kunapikwa, pengine mambo yameshatengenea, yale maandazi ya sikukuu, keki za sikukuu, sijui mikate ya mayai, sina vidude dude vingine vingine vingine. Na leo tumekuwa wapenda kula kweli kweli, kwa kuna mambo mengi tunayotengeneza, wala mtu akesha futari hayataki tena, anakaa nyumbani mpaka yanaharibika. Hata kuwapelekea zawadi wenzake pia atashindwa, nakaa nyumbani mpaka yanaharibika mambo mambo tu yaliyotengenezwa. Sasa wale kwao yameshatengenezwa mambo yanaendelea kutengenezwa, lakini mimi hata baba sina. Anamuuliza, baba yako amekwenda wapi?
Anamwambia baba ameuawa katika vita, vita vya jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikima zake na busara zake akamkamata mtoto akamwambia, je, unaridhika mimi niwe baba yako? Akamwambia ndio. Je, unaridhika Ali awe ni ami yako? Akamwambia ndio. Je, unaridhika Aisha awe ni mama yako? Akamwambia ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza njia akarudi, akaenda kumchukulia mtoto vile vya kumfanya aweze kufurahi, akaja akampa. Na baada ya kupewa na yeye akanyanyuka akawa anarukaruka na wenzake. Lengo na hikma ya wajibu wa zakatul fitri ni kuwafanya Waislamu wote siku ile ya Idi wawe katika furaha. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa wanaotakiwa kupewa hii zaka ni vizuri zaidi kuwapa usiku ule, ili wanaamka asubuhi yake wawe tayari wameshukua nacho. Hukuwahi usiku, hukuwahi kuwafikia wengineo usiku, pale asubuhi na mapema baada ya swala tu ya alfajiri, kabla ya swala ya Idi, wakimbilie wape, ili na wao wakiingia kwenye swala ya Idi wawe wameshajijua kwamba wakimaliza kuswali swala ya Idi nyumbani wanakwenda kuifanya nini ambacho wameshakuwa nacho. Watukufu wa Islam, zakatul fitri yajibu ala kulli muslimin kabirin wa saghirin abdin wa hurrin dhakarin wa untha almuslimina alqadirina wa ala man tajibu alayhi nafaqatuhu yajibu alayhi zakatuhu, yani zakatul fitri. Ni wajibu, ni lazima kutoa zaka ya fitri kwa kila Muislamu aliye mkubwa au mdogo, mwanamme au mwanamke, muungwana au mtumwa. Kila Muislamu ambaye atakuwa ana uwezo wa kuweza kuitekeleza hii zakatul fitri ni wajibu kutoa, uwe ni mkubwa uwe ni mdogo. Ikiwa uwezo huu unaokusudiwa hapa unao, basi utoe. Uwe ni mwanamme uwe ni mwanamke, uwe ni muungwana uwe ni mtumwa, itakulazimu utoe iwapo huu uwezo unao, ambao tutautaja insha Allah. Uwezo wenyewe, wengi hujihisi hawana uwezo, kamwe wanao uwezo. Kama ilikuwa wanajifanya hawana uwezo kwa kimatashi yao tu, wataendelea na matashi yao ikiwa hawatotaka kutubia. La, ikiwa ana ufahamu mbaya, huyo insha Allahu atapata ufahamu mzuri, ili naye awe miongoni mwa wenye kutoa, ili apate mafanikio na ili saumu yake hii iwe imeleta faida kwake. Wamesema wenye hikma katika maneno yao, saumu ramadhana mualla baina as-samai wal ard la yurfa'u illa bi zakati al-fitr. Wenye hikma wamesema kwamba hii funga ya mwezi wa Ramadhani inatungikwa baina ya mbingu na ardhi, haipandishwi isipokuwa kwa kutoa zakatul fitr. Kwa ikiwa hujatoa zaka, huna malipo. Watukufu wa Islamu, jueni kwamba ikiwa una uwezo wa kutoa zaka na hujatoa zaka, saumu yako haina malipo. Wewe unasali lakini hujatoa zaka, swala yako ni bure. Wewe unakwenda hija, uwezo wa kutoa zaka unao, hutoi, hija yako ni bure. Kwa maana gani? Tumesema alhamdulillahi alladhi ja'ala az-zakata ahada mabani al-islami al-khams. Sifa njema zinamstahikia yule ambaye ndiye Allah huyo aliyejalia, aliyeifanya Hii zaka, nguzo ya zaka, ahada mabani lislami lkhams, moja katika misingi mitano ya Uislamu, moja katika nguzo tano za Uislamu. Uislamu unasimama kwa nguzo tano, ikikosekana moja, Uislamu huo unalegalega, haujakamilia. Sasa vipi utafanikiwa kwa kusali halafu zaka usitoe na uwezo unao, wakati Uislamu wako umekuwa na mapungufu, haukukamilika? Vipi itakubalika hija yako wakati zaka hujatoa na uwezo unao? Haikubaliki, kwa sababu Uislamu wako utakuwa unafanya kwa kuchagua chagua, hujafanya kwa imani kamili. Ukifanya kwa imani kamili, kila alilokuamrisha Allah utalifanya, kwa sababu unajua umuhimu wake, na imani yako ndio itakufanya ujue unauamini kwa ule umuhimu wake, na kwa ule umuhimu wake ndio utaweza kutekeleza. Sasa umeshaambiwa kwamba zakatul fitri katika hikma zake kumfanya ule mwenzako atakayekuwa ni mkosefu wa siku ile, ili ule ukosefu muondokee, ili na yeye awe katika furaha. Sasa kama ni muumini kweli, kama hii somo ya Ramadhani ili kufidisha, na wakati katika malengo ya somo ya Ramadhani ni kuwajenga Waislamu kuwa wamoja, kuwajenga Waislamu kuwa ni wenye kupendana, kama vile tunavyosaidiana katika Ramadhani, tunapendana, tunagaiana tende. Umekuwa na kokwa moja tu ya tende, unamkuta mwenzako bado hajapata cha kufuturia, unampasulia, unampa ule upande mwingine. Una uwezo wa kuila yote, lakini kwa sababu ya yale mapenzi na imani, kwa unampasulia mwingine. Sasa itakuwaje siku ya Idi kufurahi wewe halafu yeye umuone hana furaha? Vipi utaridhika? Na ikiwa utaridhika, kwa maana hiyo hukuwa na imani katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ndio ulikuwa unafunga kibubusa bubusa tu. Kwa tukufu wa Islamu, zaka ni muhimu sana utekelezaji wake, iwe zakatul fitri au iwe zakatul mali. Na haya mambo Allah ndiyo kayaunganisha, aqimu salata wa atu zakata, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, simamisheni sala na toeni zaka. Na akawasifu watu waliokuwa waumini akasema wale ambao wanasimamisha sala na vile tunavyowaruzuku wanavitoa. Wana kawaida ya kutoa zaka, wana kawaida ya kutoa sadaka. Hawa ndio waumini. Allah ndio ambao wanawasifu, ndio aliyowaambia qad aflaha man tazakka. Kwa tukufu wa Islam, zaka ni muhimu sana kutoa. Tumeona nani ambaye ni mlazim kutoa zaka? Ni kila Muislamu, ikiwa mwanamume mwanamke, ikiwa mkubwa mdogo, ikiwa muungwana mtumwa. Akishakuwa na uwezo tu tayari ameshalazimikiwa kutoa zaka. Lakini na pia kutoa zaka, au yule mtu ambaye ana uwajibu wa kuwagharimia watu wa fulani, pengine watoto wake, pengine wake zake, pengine wazazi wake, pengine watumwa wake, ana uwajibu wa kuwahudumikia hawa. Kwa vile vile atakuwa na uwajibu wa kuwatolea zaka hii, zakatul fitri. Atakuwa na uwajibu wa kuwatolea hii zakatul fitri wale ambao wanakutegemea wewe, watoto wako, wake zako, wazazi wako, ikiwa wanakutegemea wewe. Kama una watumwa ndani ya nyumba yako, wale watumwa ambao wanakutegemea wewe, itakulazimu na wao uwatolee. Watolea hapa, tusikilizane vizuri. Unawatolea si kwamba unawapa wao, unawatolea kwa pale tulipoambiwa inalazimu kila mmoja katika Muislamu, awe ni mdogo awe ni mkubwa. Sasa huyu mdogo analazimika kutoa, lakini kulazima wake kutoa kwake ikiwa hana uwezo. Wengine wadogo uwezo tayari wanao, leo tunao vitoto vidogo vina mali tele na vingine hata sio vya kurithi.
mengine ya mirathi. Kwa hiyo hawa ambao wanakutegemea wewe, wake zako, watoto wako, wazazi wako, watumishi wako, watumwa hao, ikiwa unao, basi hawa unawatolea, unaanza kujitolea wewe mwenyewe. Na kiwango cha kutoa ni pishi moja ya chakula ambacho kinapendwa sana katika mji wako. Ule mji ambao unaitoa ile zaka, unaangalia chakula gani ambacho kinapendwa zaidi. Ikiwa ni mchele, mchele gani ambao unapendwa? Sasa huo unaopendwa ndio utatafuta kwa ajili ya kuwatolea. Na kuwatolea kwake kila mmoja unamtafuta mtu aliyekuwa mhitaji. Mtu anayepewa zakatul fitri ni yule aliyekuwa mhitaji wa siku ya Idi, usiku wa kuamkia Idi na mchana wake. Yule atakayekuwa ni mhitaji kwa yale mahitajio ya msingi, mahitajio ya dharuriyati, mahitajio ya lazima. Si kwa mimi nahitaji kigari mimi cha kutembelea. La, la, hayo sio ya lazima. Ya lazima ikiwemo hiyo chakula, nguo pengine unazo hata kama sio mpya. Kwa hiyo hapana ulazima. Tunatakiwa tuvae mavazi yaliyokuwa safi hiyo siku ya Idi. Zikiwa nguo mpya inapendeza zaidi, lakini hakuna ulazima kwamba lazima uvae nguo mpya. Uvae zilizokuwa safi. Na hata kama mtumba ushachakaa, kama utaufua unyoshe kwa pasi, utapendeza tu. Sasa hili ndio ambalo linatakikana ndani ya siku ya Idi, watu wafurahi na wapendeze. Sio siku ya Idi umekasirika tu, siku ya Idi umevaa miguo ile ile ya kazini tu, hata hujaenda kazini hujulikani kama uko kazini au hujaenda kazini, hujulikani leo ni Idi sikukuu au leo hata sio Idi, umekuwa upo upo tu. Uwe una utofauti. Siku ya Idi uonyeshe utofauti, uvae vizuri nguo zako nzuri ndio uvae. Sasa wanaopewa ni hao watakaokuwa wahitaji. Yawezekana mtu akawa ni maskini, lakini siku ile anacho cha kumfaa yeye, kama chakula anacho siku ile cha kumfaa. Usiku wa Idi na mchana wake, chakula cha siku ile anacho, hata kama maskini huyu siye wa kupewa zakatul fitri. Kwa hiyo umtafute yule ambaye atakuwa ni muhitaji siku ile, hana chakula, chakula chake bado hakijakamilika, mapembe yashakuwa nayo, lakini mchuzi bado. Kwa utampa ili aweze kupata na ule mchuzi yakamilike, aweze kupata na nazi ili yapendeze zaidi. Akiweza kupata viungo siku ile akakaanga, itakuwa ni uzuri zaidi. Ukimpa akapata na kitoleo cha nyama siku ile itapendeza zaidi. Lakini ikiwa umeshakuwa nacho, hutolazimika kupewa. Na mfano ulikuwa huna, ukaja ukapata ukapewa mpaka vikakuzidia, vikakamilika vyakula leo usiku wa Idi na mchana wa Idi, usiseme hivi kwa vile mimi ni maskini tena nimeshapata na naweka kesho na kesho kutwa. Hamna. Na wewe utakuwa ushakuwa na uwajibu wa kutoa. Tunafahamia na Waislamu, unajitolea wewe na wale wanaokulazimu, ikiwa watoto wako, wake zako, wazee wako, baada ya kuwatafutia wao mahitajio yao, ikiwa ni hao ya chakula, baada ya kuwakamilishia wao, wewe pamoja na wao. Sasa hicho kitakachokuzidia hicho ndio uwezo wenyewe. Baada ya kuwatafutia hawa ambao wanakulazimu, umeshawatafutia chakula siku ile, sasa unatoa kujitolea wewe na kuwatolea hawa ambao umeshawagharimia kuwalisha, ikiwemo wake zako, watoto wako, wazee wako, ikiwa wanakutegemea wewe, hao watoto wote kama wanakutegemea wewe, yawezekana ushamuozesha lakini bado anakutegemea.
Kwa hiyo bado utakuwa na lazima wa kumtolea. Yawezekana hujamuozesha, lakini hajitegemei, hakutegemei, ana uwezo wake, kwa hiyo hutakuwa na ulazima wa kumtolea. Tunasema tena, ikiwa wewe na mke wako mmoja ni wawili na wazazi wako baba na mama mtakuwa ni wanne, ikiwa na watoto wawili mtakuwa sita. Kwa hiyo baba wewe utatafuta pishi sita. Hizi pishi sita utawatafuta wahitaji, sio unawapa watoto wako. Wengine hutafuta polo nzima akaigawa majumbani kwa watoto wake akasema ishatoa zakatul fitri. La, unawatolea kwa utaratibu huo. Wale wanaokulazimu ni wangapi? Ni watano, kwa hiyo ni pishi tano. Hizi unawatafuta hawa watakaokuwa ni wahitaji wa siku ile ya Idi, ndio ambao utawapa. Tunasema tena, na wewe ulikuwa huna, lakini ikatokea riski ukapewa mpaka vikakufurutia, kwa maana mpaka vikazidi ndani ya siku ile, usiku ule na mchana ule. Hutakiwi kusema naweka hakiba, kesho nitakuja kuwa sina. Kwa leo ulikuwa unacho, mbona umeshapata? Sasa na hiyo kesho huna, lakini utapata. Si Allah yupo, basi utakuja kupata. Kwa hiyo usiseme kwamba naweka kesho. Unatakiwa na wewe mtafute mwenzako ambaye bado hajapata, ni mhitaji na bado hajapata, kwa maana hiyo umpe. Watukufu wa Islam, huu ndio utoaji wa zakatul fitr. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule mwenye kutoa zaka, ikiwemo hii zakatul fitri. Na tazakka maana yake kuitakasa nafsi, ikiwemo kwa kutoa zaka. Zakatul fitri inaitakasa nafsi yako, na ndio maana ikaitwa fitri, umbo, ikaitwa badani, zakatul badani, kiwiliwili, unakitolea zaka kiwiliwili chako. Ile zakatul mali unaitolea zaka mali yako kwa lengo la kuitakasa ile mali yako iwe safi. Mali yako isipotolea zaka haiwi safi, inachanganyika na dhulma, kwa sababu kuna haki ambazo si zako, ulitakiwa uzitoe uwape wenyewe, hukuzitoa wewe, unajikusanyia tu. Na ndio maana Allah akatuambia, alladhina yuknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim, au fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha, kama zile aya zilivyoendelea kule. Watukufu wa Islamu, zakatul fitri ni muhimu sana kuitoa, inasababisha kupatikana mapenzi, na ndiyo ambayo yamekusudiwa kupatikana mapenzi na furaha ndani ya siku ile. Lakini usipoitoa, mwenzako hana kitu, hatakuwa katika furaha. Anakujua wewe unacho, hujampa haki yake, hatakuwa na furaha nawe, hatakuwa na mapenzi nawe, kwa sababu haki yake umemdhulumu, umeibania, hujampa mwenyewe. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Usijekazana ukatuna msikitini, unavuta unapiga hizo adhkari ulizoambiwa litukabbiru llaha ala ma hadakum, kama uwezo wa kutoa zaka hujatoa, huna kitu. Zaka ni muhimu. Watukufu wa Islamu, vijana wa leo tuna uchu sana wa mali. Mtu atakuwa mfano na magari 6, lakini nyumbani hana hata 100,000. Au sivyo jamani? Tunakumbushana zaka. Utamfuata mtu mkumbushe, unamuona na magari 6 7, lakini anakuambia nyumbani sina pesa. Inawezekana ikawa kweli, kwa sababu tu ya huchu unaosema. Akipata milioni 5 anakwenda kukopea gari la milioni 60, atakuwa nayo pesa.
Atalipa lipa kidogo dogo kidogo dogo mpaka amalize. Akimaliza akija akipata milioni 10 tena anakwenda kukopa gari jingine au anafanya mradi mwingine. Pesa itakusanyika? Haikusanyiki. Inawezekana ikafika siku ya Idi au mwezi ushaandama kesho Idi na ukawa pesa huna nyumbani, na hali ya kwamba mali unazo tele. Magari ni mali, majumba tunaojenga mengi ni mali makubwa makubwa, mavyombo tunayotafuta aina nyingine ni mali tunayo, mambo ya mapambo mapambo, hasa kina mama wanayo mengi, madhahabu na mafedha ndani ya makabati yao ni mali. Sasa anayo mengi, lakini inawezekana ile pesa ya kununulia ule mchele, iwapo ndio ambao unapendwa katika ule mji, atakuwa hanayo siku ile. Dhahabu kwa kina mama zile za mapambo hazitolewi zaka, lakini dhahabu ulizoweka tu mwenyewe unasema naweka hakiba hii, si kwa ajili ya kumpendezesha baba kule nyumbani, umeweka tu mwenyewe unasema hii hakiba hiyo unaitolea zaka kila muda unapofika. Leo tunazungumzia ndani ya wakati huu zakatul fitr. Sasa ikiwa unazo hizo, ndiyo mali hizo. Sasa baadhi ya maulama wanatuambia mtu aliyekuwa anayo mataa, vitu vya mapambo vingi anavyokaweka, anazo mali nyingine, anayo dari, majumba mengi anayo, si ya kuishi yeye mwenyewe, anayo tu majumba tu kaweka. Sivyo tulivyo leo. Magari anayo mengi, lakini pesa hana, ndiyo mali hizi. Sasa aliyekuwa anayo haya lakini pesa hana, anatakiwa auze ili apate hiki cha kuweza kutolea zaka, ili aweze kutoa zaka. Si mnanifahamu Waislamu? Wengi tunaamka ndani ya siku ya Idi na ikawa uwezo huu tunao, tumeshamiliki chakula sisi wenyewe pamoja na wake zetu na watoto wetu, pengine ndio ambao wanatutegemea hawa. Pengine kama una wazazi na wanakutegemea wewe na wazazi wako. Sasa hawa utawatafutia cha kwao, utawapa. Sasa baada ya kuwatafutia hawa cha kwao chakula siku ile pamoja na wewe mwenyewe, hiki kitakachobakia ndani ya mfuko wako, hata kama kwenye akaunti yako huko benki, usisema mimi hapa nyumbani sina, mfukoni sina, lakini kwenye akaunti ziko tele, ndio unacho hicho, una wajibu wa kutoa zaka. Na ikiwa hujatoa zaka, inaonyesha hukufaidika na Ramadhani, imani yako haikupanda na ile takwa hukufikia. Jihesabu hivyo mwenyewe. Ikiwa unacho lakini unakuwa mgumu, bado nafsi yako ikali ngumu tu kutoa, unamaliza Ramadhani bado ikali ngumu kutoa, sema kwamba darsa kwangu haikunipa faida. Jihesabu mwenyewe hivyo. Watukufu wa Islamu, zakatul fitri ni muhimu sana, kama ilivyokuwa mali nyingine, kama ilivyokuwa zaka nyingine, zaka za mali. Ukiwa unayo mali huitolei zaka, unakusanya tu, ujue kwamba humo mna dhulma ndani yake na mali yako unaiharibu. Ili iwe safi, itakasike, iwe ni halali yako safi, uwe unaitolea zaka kila muda unapofika. Tunafahamiana? Mali za kutoa zaka zimegawika kama aina tano hivi, lakini huko siko leo kwa ambako tunaelekea. Leo tupo hapa kwenye zakatul fitri. Kwa nafikiri zakatul fitri imefahamika taarifu yake, nini zakatul fitri, wakati wake ni wakati gani wa kuitoa, kiwango chake kiwango gani cha kuweza kuitoa, na nani wahusika wa zakatul fitri. Nafikiria tayari wameshajulikana. Na ikiwa mali unazo lakini kile ambacho unatakiwa ukitoe huna, kwa unatakiwa upunguze hizo baadhi ya mali, ingawa kwa kuuza ili upate. Si hivyo, baadhi ya maulama wanatuambia unaruhusika kuwazima kwa vile unacho Mali unazo, lakini wakati ule ndio pale mfukoni kwako haipo ile ambayo inahitajika kutoa. Kwa unaruhusika kuwazima kwa mwingine, akikuwazima kwa hiyo utatoa, na kwa sababu wewe sio maskini, sio muhitaji, unavyo. Watukufu wa Islamu, labda nimefahamika kama nilivyosema kwamba maudhui yetu hii ya muda huu sio refu, na mpaka hapa natumai nimefikirisha huo ujumbe na umefahamika. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watekelezaji wazuri wa zakatul fitri na ibada nyingine. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.